Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahf na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani katika siku ya Ijumaa upo wakati mu'min akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu, bali namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaponeshe wagonjwa wetu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana kama kawaida yetu katika siku ya Ijumaa katika mambo mbalimbali. Leo tutazungumza kuhusu baadhi ya makabila, baadhi ya mila, baadhi ya watu ambao wamewachukua watoto wa ammi zao, watoto wa shangazi zao, watoto wa wajomba zao kuwa hawa ni haramu kwao kuwaoa, kwamba hawa ni dada zao. Haya ni makosa makubwa sana. Uislamu hakuna mahali ulioharamisha mtu kuwaoa hawa. Lakini pia yapo makabila ambayo watu wamechukuana au watu ambao wamechukuana katika mila kwamba mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa ammi ni ndugu, kiasi kwamba hawa watu wanaishi kama waliozaliwa tumbo moja, wakapeana mikono, wakakaa pamoja, wakacheza pamoja na mifano ya hayo. Haya ni katika makosa makubwa sana. Uislamu, sisi kama Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametofautisha baina yetu sisi na wanyama, kama alivyotuambia Allah, walakad karramna bani Adam. Allah amewatukuza wanadamu. Kwa hiyo akatupangia maisha yetu na kila jambo letu na namna ya kuoa na namna ya kuishi. Allah ametupangia watu maalum ambao hawa ametuharamishia. Tunatakiwa tuwajue kwamba watu hawa kwetu ni haramu kuwaoa, manake watu hawa hatuna shida nao sisi kuishi nao, kupeana nao mikono, kuhagiana nao hatuna shida, kubusiana nao hatuna shida, kusafiri nao hatuna shida, kukaa nao chemba hatuna shida. Wako watu maalum ambao Allah ametuelezea katika surati Nisa, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala amesema hurrimat alaykum ummahatukum. Allah subhanahu wa ta'ala amewaharamishia kuwaoa mama zenu. Ni haramu mtu kuoa mama yake. Kwa hiyo mama hana shida, huyu ni mama yako, unaweza ukakaa naye, unaweza ukampa mkono, unaweza ukamkumbatia, unaweza ukambusu, unaweza vyote, mamako ni mamako. Wabanatukum, na binti yako, ni haramu mtu kuoa binti yake. Wa akhwatukum, na madada zenu. Dada anayezungumzwa hapa ni dada ambaye umezaliwa naye kwa mama au kwa baba, huyu ndio dadako ambaye ni haramu kwako kumuoa. Wa ammatukum wa khalatukum, na mama zenu wadogo, mama zenu wakubwa na mashangazi. Hawa ndio ambao kwako wewe ni haramu. Huwezi kumuoa ndugu wa babako kwa maana ya shangazi yako, huwezi kumuoa ndugu wa mama yako kwa maana mamako mkubwa, mamako mdogo, lakini si watoto wao hawa. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema, wabanatu akhi, na binti wa kakaako, binti wa kakaako, kakaako uliyezaliwa naye kwa mama au kwa baba, binti yake huwezi kumuoa. Wabanatu ukhti, na binti wa dadako huwezi kumuoa. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kueleza, wa ummahatukum allati ardha'nakum, na mama zenu wa kukunyonyesheni. Mama aliyekunyonyesha huwezi kumuoa, huyu ni mamako. Na hili ni jambo ambalo watu wanatakiwa wachukue tahadhari sana pale wanapochukua watoto wa wenzao wakawanyonyesha, au mtu unapotoa mtoto wako akanyonyeshwa na mwanamke mwingine, huyu mwanamke ameshakuwa ni haramu kwake na mtoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja akasema, Wa akhwatukum min arridha, na dada zenu wa kunyonya, mabinti wa huyu mama uliyenyonya kwake, mabinti wa huyu mama nao ni haramu kwako kuwaoa. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema, wa ummahatu nisaikum, na mama wa wake zenu. Huwezi ukaoa mama wa mke wako, huyu ni mamako, mama wa mke wako ni mamako. Allah subhanahu wa ta'ala akawataja na watoto wa mke wako ambao unaishi naye, mke ambaye umewahi kumwoa na kumwingilia. Umeoa mke, huyu mke kabla yako wewe aliolewa na mume mwingine akapata kuzaa watoto. Sasa huyu mwanamke uliyemuoa, hawa watoto wake huwezi wewe kuwaoa, kwa sababu hawa ni watoto wako, umelala na mama yao. Kwa hivyo ndugu zangu, hawa ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuharamishia kuwaoa. Na mwingine ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja ni mke wa mtoto wako wa kiume. Mke wa mtoto wako wa kiume huwezi ukamuoa. Una mtoto wako wa kiume, mtoto wako uliyemzaa wa kwako, mke aliyemuoa we huwezi kumuoa. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza wantajma'u baina ukhtaini, na kuchanganya baina ya madada wawili. Huwezi ukaoa madada wawili wakati mmoja, huwezi. Kwa hivyo maana yake ni kwamba shemeji yako ukiishi naye pia uishi naye kwa tahadhari. Hii mambo ya ushemeji, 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 utani ukapita viasi, haiwezekani, kwa sababu huyu unakatazwa tu kumwoa pale unapokuwa na dada yake, lakini huyu dada yake akifa au ikitokea mmeachana, huyu haruhusiwa kumwoa. Unachokatazwa ni kuchanganya, kuwachanganya ndio ulichokatazwa. Ndugu zangu, mtu mwingine ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kumwoa ni walmuhsanatu minan nisa, wanawake wenye waume zao. Ni haramu kuoa mke wa mtu, ni haramu kuoa mke wa mtu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika aya hii kwamba wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na Allah subhanahu wa ta'ala akawahalalisha wasiokuwa hawa, wasiokuwa hawa Allah amewahalalisha. Kwa hiyo hii habari ya kwamba watoto wa shangazi, watoto wa mjomba, sijui shemeji, mkawa mnavurugana vurugana na utani wa kupita kiasi, haya ni makosa. Lakini pia ukachukua kama mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa ami, shemeji yako, kwamba hawa yani ukawachukua kwamba wewe ni haramu kuwaoa, hii si katika mila ya Kiislamu. Nimependa tukumbushane katika jambo hili ili kila mmoja akiishi aishi kwa kuwajua ni kina nani nilioharamishiwa kuwaoa, na baada ya hawa wengine wote mimi nimehalalishiwa kuwaoa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujulishe tuijue haki tuifuate na batili tuiepuke. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.